Kuturuhusu kuifikia. Kila mmoja ambaye anajua ya kwamba yu hai anayo kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu nyingi anazoweza kuziorodhesha ya kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu ipi na ipi. Hivyo nami bila hiana kabisa napenda kualikeni sasa nyote wote mnaofuatilia maombi ya sauti kutokea hapa tuweze kushirikiana katika kufuatilia nini ambacho tuweza kujifunza na kisha tuweze kukiishi na hatimaye Bwana anapokuja tufae kuwa miongoni mwa watakaookolewa. Niombe kuwapitisha kwa ufupi sana katika somo tulilokuwa nalo jana na hivyo kuweza kutengenezea msingi wa somo la leo. Jana tulikuwa na somo lilikuwa likielekeza namna ambavyo Bwana anatenda kazi pamoja na waaminifu. Tukaona namna ambavyo Israeli wamekuwa ni kielelezo cha wote watakaotaka kuishi maisha ya utauwa. Tuliweza kupata sura kamili ya namna ambavyo kanisa la Mungu limetokana na watu wachache waaminifu, ili kutokea kwa hao basi sote tujifunze nyendo zao. Ikiwa kuna walioyafanya maovu basi tuyaache, ikiwa kuna walioyafanya mabaya, amini mazuri tuyaache, yale mazuri tuyafuate. Na tukajifunza jinsi gani ambavyo Mungu anataka kufanya mambo makubwa mawili katika maisha haya, ya kwamba kuna moja analotaka tusilitende, hivyo kwa kuto kulitenda kwetu tutakuwa tumemtii. Lakini pili, kuna ambalo nataka tulitende, na hivyo kwa kulitenda tutakuwa tumeonesha utii, na kwa njia hiyo tutakuwa tumehesabiwa haki mbele zake. Na kwa jinsi hiyo tukaenda mbali zaidi, tukagundua namna ambavyo kile kilichowakuta Waisraeli endapo walifanya vizuri, basi wote watakaokitenda wataweza kukutwa na hicho pia. Lakini kile kilichowakuta ikiwa ni kibaya, na hao wenzetu ambao ni mimi na wewe tukikitenda, basi kadhalika adhabu waliopewa hatutaweza kujiepusha nayo. Tulipata kwa muhtasari namna ambavyo Mungu alikuwa amewaahidi ahadi inayoonekana kutokubadilika, jinsi gani ambavyo endapo jua na mwezi vitakoma kuwaka kwa majira yake, basi yeye naye atakoma kuwa Mungu kwao. Lakini tukagundua namna ambavyo hiyo ahadi ama hicho kiapo kilikuwa kimetengenezwa nyuma ya sheria iliyokuwa imetangazwa mapema, ya kwamba endapo watakuwa waaminifu kwa sheria yake, basi hawezi kuwaacha. Lakini Waisraeli walisahau maelekezo yalikuwa ameyatoa, wakajivunia tu ahadi iliyowapa kiburi, na kisha akaweza kukengeuka na hatimaye akawaacha. Tulisoma maneno hayo katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 35, amini 37 mpaka 39, alipowatamkia maneno ya laana ya kwamba ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. Akasema, angalieni sasa mumeachiwa hali ya ukiwa nyumba yenu, hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kauli hii ikawa imetangaza laana, ikiwa imeonyesha namna ambavyo uwepo wa Mungu sasa hauwezi kuwepo katikati yao. Ndipo kisha baada ya hapo tukasomewa nukuu moja iliyopatikana katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 ukurasa ule wa 67 aya ya 2, ambapo maneno yale yalisomeka ya kwamba Yerusalemu ni kielelezo cha vile kanisa litakavyokuwa endapo ama ikiwa watakataa kutembea katika nuru waliopewa. Tukagundua namna ambavyo kuna hatari endapo tutashindwa kujua ni nini ambacho nuru hiyo iliyozungumzwa, ni nini kinachomaanisha hiyo nuru. Tukasoma kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 7 kurasa 138 aya ya 2 inayoonyesha ya kwamba kanisa lilikuwa limekabidhiwa majukumu ya kuhubiri ulimwengu, na kwa njia hiyo watadaiwa kusonga mbele bila kukoma, la sivyo kile kilichowakuta wenzetu wa Israeli basi chaweza kuwakuta. Maana tulisomewa pia kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 fungu lilosema ya kwamba maana hayo yaliandikwa ili kutuonya sisi tunaofikiriwa na miisho ya zamani. Fungu la 12 likasomeka ya kwamba basi ajidhanie kuwa amesimama aangalie asianguke. Tukajifunza mengi katika siku ya jana, na hivyo sasa naomba tuachie hapo kwa muhtasari huo ambao umejenga habari jinsi gani ambavyo ahadi zote zimejengwa nyuma ya kitu kitwacho utii, na kwamba Mungu daima ataendelea kutembea na watu walio waaminifu kwake, na kwamba atadumisha hiyo hali kwa kila hatua na kila tabaka la watu, hii ya kutaka watii kile anachokisema, ndipo wastahili kutumiwa na yeye. Sasa leo tutakuwa na somo hilo hilo, lakini sehemu ya pili. Mungu hutenda kazi pamoja na waaminifu, sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hutenda kazi pamoja na waaminifu sehemu ya pili. Tutaweza kugundua mengi pia ambayo yanatuhakikishia ni nini tukifanye ili tuokolewe na ni nini tutakaposhindwa kufanya tutakapokuwa tumeelekezwa na bado tukakengeuka, halafu hatutaokolewa. Tutatakiwa kujua yote hayo. Sasa kama ambavyo tulijifunza toka siku ile ya kwamba kielezo chetu ni Waisraeli ama Wayahudi, tutadaiwa kuwafuata hao tuone kwamba walielekezwa nini na hawakuelekezwa nini, masharti yao yalikuwa ni yapi, je, walipotenda Mungu aliwachukuliaje, na je, kutokutenda kwao Mungu aliwachukuliaje? Sasa niombe mtumishi wa Baba tuanze kuingia katika mada. Nikuombe unitafutie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 20, tunaenda kupata kile ambacho Mungu alikuwa ameelekeza kutumia midomo ama mdomo wa mtumishi wake kuhusu taifa hilo la Israeli. Kumbuka tunazungumzia historia ya kanisa na hakuna historia kama hakuna waliotangulia. Kwa hivyo tujifunze kutokea kwa Waisraeli. Karibu.
Kumbukumbu la Torati 8 aya 20.
Ndiyo.
Kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu,
Sikiliza, Mungu anatoa maelekezo kwa Wayahudi ama kwa Waisraeli hasa wanapokuwa wametokea sasa kule Misri kuelekea Kanaani. Rudia.
kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu,
Anasema kama vile mataifa ambayo Bwana anawaangamiza mbele ya macho yenu.
ndivyo mtakavyoangamia,
Anasema ndivyo mtakavyoangamia.
kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo kumbe Mungu aliwatumia wale walioangamizwa naye kama mfano wa vile watakavyoangamizwa Wayahudi endapo watashindwa kusikiliza maelekezo yake. Daima kile ambacho nimependa kieleweke mahali hapa ya kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na waaminifu. Mungu amekuwa akihitaji watu wake watii maelekezo yake na si vinginevyo. Na kwa hivyo utaona namna ambavyo alikuwa anawatangazia kwamba wale nao ni watu wake. Mungu hanaga upendeleo. Hivi kama wale wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa kwao, hawanao kadri watakavyodumisha makosa watafanywa kama wale walivyofanywa. Sijui kama naeleweka. Sasa niombe tusonge mbele hatua kwa hatua kugundua ni nini tunachoweza kujifunza kwa hawa ndugu zetu waliotutangulia, ili pale walipoteleza wakaanguka sisi tusipakanyage. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kumbuka ukizungumzia historia ya kanisa lazima uwaguse waliotangulia. Na kumbuka mwanzoni mwa mfululizo wa mada zetu niwaambie ya kwamba Mungu ametupatia vielelezo vya watangulizi wetu ambao Mungu aliwakubali. Tuliambiwa habari za Adamu, tukaambiwa habari za Seti, tukaambiwa habari za Henoko, tukaambiwa habari za Metusela, tukaambiwa habari za Nuhu, tukaambiwa habari za Shemu, lakini baadaye Ibrahimu na kisha Isaka, na Isaka Yakobo, Yakobo kutupatia wana 12 wa Israeli ambao ndio hawa tunajifunza habari zao. Hivi tusipojifunza kutokea huko tutakosa kujua tulikokuwa, tulipo na tunapoelekea. Ndiyo. Na kinachotutatiza walio wengi, hatuwezi kuelewa tulipotoka, tulipo na tunapoenda. Ukishindwa kujua unakoenda, kiuhalisia hapo hapo tu ulipo utapatafsiri kama umefika, na hivyo hutajua utofauti wa kule unakoenda na hapo ulipo. Umeona? Kwa hivyo tunachotakiwa kudaiwa kukielewa ni hicho ambacho tunakipata kwa hawa ndugu zetu waliotutangulia, ili tujue nini tufanye na nini tusifanye kwa mustakabali wa umilele wetu. Sasa hebu nitafutie kitabu cha Isaya 65 mstari wa 12. Kwenye Isaya 65 mstari wa 12 kuna maneno ambayo tutayakuta katika kanisa hili lililopewa maonyo, jinsi gani ambavyo kama watashindwa kutekeleza kwa mfano walivyoshindwa Waisraeli, kile kilichowakuta na wao kitawakuta. Sasa tuanze kuona kauli gani Mungu aliyoitamka kwa Waisraeli ambao baadaye kadri tutakavyoendelea tutaikuta pia kwao. Mungu alitoa kauli gani? Kitabu hicho cha Isaya 65 mstari wa 12. Karibu.
Mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga,
Huyo ni Mungu anasema ya kwamba mimi nitawaandikia kufanyeje?
kuuawa kwa upanga, Na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa.
Ndiyo. Hivi unavuta hisia, unamuona huyu anayetakiwa kuuawa jinsi ambavyo ameshika magoti na jinsi anavyochinjwa kwa kutumia kisu, kisu ambacho kinakata shingo upande wa nyuma kwenye kisogo. Sijui kama unavuta hiyo hisia. Anasema mimi nimewaandikia namna gani? Rudia hii sentensi kae vizuri.
Mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga,
Anasema mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga.
na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa,
Sikiliza anavyowaeleza, na ninyi nyote mtainama ili kuweza kuchinjwa.
kwa sababu nilipoita hamkuitika.
Kwa sababu gani? Hii ndiyo pointi ambayo wapendwa, kwa yeyote mwenye akili timamu zinazofanya kazi atatakiwa kuelewa kwamba hivi kwa nini Mungu inafika wakati anabadilika. Sio kwamba Mungu anakuwa amebadilika, watu wa Mungu, isipokuwa sisi ndio tunaokuwa tumebadilika, tumebadilisha kiapo na ahadi zake kwetu. Ni pale tu tunaposhindwa kutii maelekezo aliyoyatoa. Tulisomewa hapa Isaya 1:19 na 20 kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Ndio unaozungumzwa. Kwa nini? Maana kinywa cha Bwana kimesema hayo. Kwa hivyo utagundua kilichowapelekea wapewe ahadi hiyo isiyovutia ni kwa ukengefu. Rudia hiyo sehemu ya mwisho kama umeifikia mtumishi.
Anasema
Anasemaje?
nanyi nyote mtainama ili kuchinjwa,
Nanyi nyote mtainama ili kuchinjwa.
kwa sababu nilipoita hamkuitika,
Sababu kubwa ya wao kuambiwa kwamba muda utafika watainama wachinjwe ni kwamba alipowaita hawakuitika.
niliponena hamkusikia,
Aliponena hawakusikia, walipuuza, walidharau.
bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu,
Kinyume chake walijifanyia walioyataka, walioyaona machoni pao kuwa ni mema kuliko yale ambayo Mungu amewaelekeza kuyatenda.
mulichagua mambo nisiyoyafurahia.
Wakajichagulia mambo mengine yanayowavutia, lakini ambayo Mungu hayafurahii. Umesikia kauli ilivyokaa vibaya? Ni kwa jinsi gani ambavyo kile kilichowakuta wapendwa hawa ambao tunajifunza habari zao chaweza kutukuta pia sisi, hasa tunapotenda yale waliyoyatenda. Sijaeleweka vizuri mpaka niseme hivi, Mungu hana upendeleo. Kama Waisraeli walitenda makosa wakaadhibiwa, sisi tukikosea makosa yale yale waliyoyakosa hatuwezi tukajiepusha na adhabu ya Mungu. Hapo sasa naanza kueleweka, si ndio watu wa Mungu?
Ndiyo,
Hii ni kwa sababu Mungu hana upendeleo. Kile ambacho alikitoa kwa ajili yao anakitoa pia kwa ajili yetu. Na tulijifunza jana ahadi alizozitoa kimsingi ziliwatia kiburi, lakini kumbe zile ahadi zilikuwa zimefichwa nyuma ya utii, na hivyo walipokengeuka zile ahadi zote zikabadilishwa na nini? Na ukengeufu wao. Sasa hebu nikusumbue nitafutie pia Isaya 66 mstari wake ni wa 4. Tuendelee kuona namna ambavyo tunaweza kujifunza kutokea kwa hao ndugu zetu na kisha tuweze kujua wapi tukanyage na wapi tusikanyage. Karibu.
mimi nami nitachagua mapigo yao,
Sikiliza, Mungu anazidi kuliweka vizuri hili swala ili kusudi mimi na wewe na huyo anayeweza kudhania chochote katika kujitia moyo yeye kama yeye kisiwe na nafasi tena. Rudia.
mimi nami nitachagua mapigo yao,
Mungu anasema mimi nami nitachagua mapigo yao.
nitaleta hofu zao juu yao,
Anasema nitaleta
nitaleta hofu zao juu yao,
hofu zao juu yao. Kwa nini?
kwa sababu nilipoita
Sikiliza maneno yanajirudia. Kwa sababu nilipoita hawakuitika.
hawakuitika, na niliponena hawakusikia.
Anasema na niliponena hawakusikia. Si kwamba ni viziwi kiasi cha kutokuitika, hapana, ni kiburi, ni jeuri. Kiburi, jeuri ni hatari sana, na hii ni habari isiyovutia. Jinsi gani ambavyo Mungu anatangaza mabaya kama matokeo ya kiburi na jeuri. Daima Mungu amekuwa akitoa adhabu baada ya kuelekeza, kuhakikisha kwamba wameelewa, lakini wamekataa kufanyaje? Kuitika. Sasa hebu kimbia katika kitabu cha Isaya sura ile ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Kuna masharti Mungu aliyokuwa ameyatoa lakini ambayo hayakuzingatiwa. Na hayo masharti Mungu aliyokuwa ameyatoa na hayakuzingatiwa ndiyo yaliyowapelekea tangu mwanzo kuwatangazia habari hizo zisizovutia.
Isaya sura ya 3 aya ya 2 inasema, mtu hodari na mtu wa vita.
Ndiyo. Inasemaje? Hapana. Ni Yeremia. Hapana, ni Isaya sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Uko sawa? Hebu endelea sasa.
Inasema mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na
Anasemaje? Anasema mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nani?
nabii, mpiga ramli na mzee,
Mpiga ramli na mzee.
Jemedari aliye juu ya watu 50.
Samahani nimekukosea, ni Yeremia sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Yeremia sura ya 2, Yeremia sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Natafuta maneno hapo, kuna maneno nayatafuta hapo.
Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima.
Natafuta hapo. Mungu alikuwa amewaelekeza jinsi gani ambavyo hawatakiwi kuhusiana na mataifa ya kipagani, ya kuwa wao walikuwa wametengwa maalumu kuwa taifa takatifu, taifa teule, ambao wao wangekuwa kipekee, ndiyo, na huo upekee wao ungewatengenezea mataifa mengine kitu fulani katika vichwa vyao, lakini hawakusikia. Badala yake wakaanza kuoana wao kwa wao, yani wanaoana wao na mataifa hayo ya kipagani, na hivyo Mungu akawa ametamkia maneno ambayo naenda kuyasikia pamoja na wewe. Rudia.
Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima
Anawaambia sasa, inua macho yako ukavitazame vilele vya milima ukaone.
ukaone, pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe?
Unasikia hiyo kitu haivutii. Pa wapi mahali ambapo hayo mataifa hawakulala nawe? Songa mbele.
Kando ya njia umeketi ili kuwangojea,
Anasema kando ya njia wewe umeketi ili kufanyeje? Kuwangojea.
kuwangojea kama vile Mwarabu jangwani.
Kama vile Mwarabu jangwani ambaye jua limempiga na sasa amekaona kamti akalazimika kukaa chini yake apate kivuli. Sikiliza watu wa Mungu, ukweli usiohitaji maelezo huko hivi. Endapo utashindwa, endapo nitashindwa, endapo tutashindwa kutii maelekezo ya hivi ndivyo asemavyo Bwana, usijifariji. Usijifariji, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Kile kilichowakuta wenzetu kwa makosa walioyatenda, leo hii pia tukikitenda hicho ambacho Mungu aliwahesabia hatia wenzetu, adhabu waliopewa hatutojiepusha nayo. Hatutojiepusha nayo. Ndio. Kuna kipengele ambacho hapa nahitaji ukisikiliza kwa makini, ambacho ndicho chaweza kujitokeza na pengine kilishajitokeza kwa wote ambao wameendeleza kiburi dhidi ya maelekezo ya Mungu. Shuka chini, songa mbele.
Nasema kando ya njia umeketi ili kuwangojea kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi
Sikiliza, Ndiyo. Ndiyo. Nawe umeitia nchi unajisi
kwa ukahaba wako na uovu wako.
kwa ukahaba wako na uovu wako.
Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa,
Sikiliza, kwa sababu hiyo sasa hapo ndipo napohitaji uelewe. Kuna siri moja ambayo watu wa Mungu wengi wetu tumekutwa hatuielewi, kwamba Mungu licha ya kuwa ni mwenye huruma, ni mwenye upendo, anajali, anathamini, huwa anatamka mara moja, lakini napolazimika kutamka mara ya pili kutokana na uovu, huwa anatamka. Hapo kuna kauli ambayo haivutii, imetajwa wazi ya kwamba kwa sababu hiyo manyunyu ya mvua yamefanyeje?
yamezuiliwa.
Yamezuiliwa. Yamezuiliwa. Na hayo manyunyu ya mvua yanayozungumzwa ni uwepo wa Mungu ama ni roho ya Mungu kuto kuwepo katikati yao. Songa mbele.
Anasema wala hapata kuwa na mvua ya vuli.
Anasema wala hapata kuwa na mvua ya vuli.
Hata hivyo ulikuwa wa kipaji cha uso cha kahaba.
Hata hivyo, aha, unaona namna gani ambavyo kile kilichoonwa kwamba ni kibaya wao wamekiona kuwa ni chema na wamejaza mawazo yote ya mataifa katika bongo zao. Sasa hebu tutoke huko unitafutie Pambano Kuu kurasa wa 317. Ngoja tuangalie kwa Kiingereza kwa leo mnaotufuatilia ni ukurasa wa 382 paragrafu ya 3, lakini kwa Kiswahili ni ukurasa wa 217. Ni sura ya 21 inayosema onyo la kataliwa. Maneno ninayotaka hapo ni maneno yanayosema ilikuwa ni kwa Wayahudi kuungana na mataifa ndilo lilowapelekea kuwa kahaba. Tafutie maneno hayo. Ni sura ya 21 kurasa ni wa kwa hicho ulichonacho ni 317. Tafutie hayo maneno yanasema ilikuwa kwa njia ya kujitenga na Bwana. 317, mazingira fulani hapa, hii hapa. Tusikilize namna gani ambavyo wale waliowahi kuitwa jina zuri kabisa ya kwamba wao ni mboni ya jicho la Mungu walibadilishiwa jina ikiwa ni matokeo ya ukengeufu wao. Kisha tujifunze namna gani ambavyo twaweza kuchota ukweli katika hiki kilichowakuta. Karibu mtumishi.
Nasema ilikuwa kwa njia ya kujitenga na Bwana
Inasemaje? Hapa sasa tunaenda kuona chanzo cha majina yasiyovutia kupewa wale ambao walikuwa na jina jema, kwamba ilikuwa ni kwa njia ya kujitenga na Bwana
na kushikamana na upagani,
na kushikamana na upagani,
ambapo kanisa la Kiyahudi
ambapo kanisa la Kiyahudi
lilibadilika na kuwa kahaba.
lilibadilika kabisa na kuwa kahaba.
Na Rumi
Subiri. Sentensi hii haihitaji maelezo mengi sana, kwamba kilichowapelekea Wayahudi ambao mwanzoni walikuwa ni tunu kwa Mungu wabadilike kutoka mboni ya jicho la Mungu na kuja kuwa kahaba, si kitu kingine, ilikuwa ni kwa sababu ya kukengeuka maelekezo waliopewa na Mungu ya kutokuhusiana katika masuala ya kiimani na mataifa ya kipagani, na hivyo wakabadilika kutoka kuwa kanisa la Mungu na kuwa kahaba, na kuwa nini? Kahaba. Sasa wakati fulani twaweza tukawa na hali fulani ya kujifariji, kujitia moyo wenyewe ya kwamba hapana, Mungu ni mwema, Mungu anatuhurumia na hakuna shida, mambo yataenda. Lakini kwa kule kujipima kwa wenzetu waliotutangulia, nini kiliwakuta? Ni kwa sababu tu ya ukengeufu wao tutapona, si ndio watu wa Baba? Sasa nikuombe mtumishi, tunapoelekea kulikamilisha hili somo, naona leo litakuwa fupi kwa sababu ni sehemu ya pili. Nitafutie Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 ukurasa wa 247, paragrafu ya kwanza, maneno machache, kisha utarukia paragrafu ya pili na nitakueleza uhamie wapi tena. Hapa kuna kitu muhimu ambacho tunaenda kukisoma kitakachotusaidia kuelewa sentensi nyingi ambazo tumezisoma katika mafungu yaliyopita. Ni Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa 247 aya ya kwanza, maneno ya mwanzo. Kumbuka kusoma sura, lakini uweze kusoma hayo maneno ya kianzio tu na kisha nitakueleza wapi uhamie.
Sura ya 40 inasema, je, tutakuwa tumepungua?
Inasemaje? Hapa tunasomewa kwenye sura ya 40 ya Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8. Nauliza hivi kwenye kichwa cha habari, je, tutakuwa tumepungua? Soma maneno hapo machache.
Aya ya kwanza, nafasi yetu ulimwenguni
Sikiliza, anasema akijilenga yeye, nafasi yetu ulimwenguni,
si kama ilivyopaswa kuwa.
anasema si kama ilivyopaswa kuwa.
Tuko mbali na pale tulipopaswa kuwa.
Anasema tuko mbali kabisa na pale tulipopaswa kuwa.
Kama uzoefu wetu wa Kikristo ungekuwa katika upatanifu na nuru na fursa tulizopewa.
Sasa hapo ndipo panapohitaji ufafanuzi wa kina, kwamba hebu parudie mtumishi wa Mungu.
Anasema nafasi yetu ulimwenguni si kama ilivyopaswa kuwa.
Anasema nafasi yetu tulionayo kwa sasa ulimwenguni ilivyo sivyo ilivyopaswa kuwa.
Tuko mbali na pale tulipopaswa kuwa.
Anasema tuko mbali na pale tulipopaswa kuwa.
Kama uzoefu wetu wa Kikristo ungekuwa katika upatanifu na nuru
Sikiliza sasa, kama uzoefu wetu wa Kikristo ungekuwa katika upatanifu na nuru na fursa tulizopewa,
na fursa tulizopewa, kama tangu mwanzo tungesonga daima
na kama tangu mwanzo tungesonga daima
kwenda mbele na kwenda juu,
kwenda mbele, kwenda mbele mpaka juu.
kama tungetembea katika nuru ambayo tumepewa,
Anasema kama tungetembea katika nuru tuliyopewa,
kama tungeandama kumjua Bwana,
kama tungeandama kumjua huyo Bwana.
njia yetu ingekuwa yenye kung'aa zaidi na zaidi.
Nafikiri Kiswahili hiki kinafanya mtu yeyote mwenye kufikiri aelewe, kwa maana ya kwamba kinyume cha maneno hayo tu, kinyume cha vile tulichotarajiwa kuwa, na hivyo kile kilichowakuta Wayahudi kama matokeo ya ukengeufu wao. Kwa ahadi ya kitabu tulichosoma hapa, jinsi gani ambavyo kielelezo cha Wayahudi ni kwetu kujifunza na tuelewe kwamba kile kilichowakuta kitatukuta endapo tutafanya kama walivyofanya. Hakuna haja kutumia nguvu nyingi kulielewa hili, maana liko wazi mno, liko wazi mno ya kwamba tu kinyume cha vile Mungu alichotutarajia. Sasa shuka hiyo aya ya pili inayofuata hapo.
Nasema katika mizani ya patakatifu,
Nasemaje? Sasa hapa naenda kusoma ukurasa wa 100 wa 247 aya ya pili, kwamba katika mizani ya wapi?
katika mizani ya patakatifu kanisa la Waadventista wa Sabato litapaswa kupimwa.
Ndiyo, ndiyo. Naomba kidogo isikilizwe vizuri hiyo. Unajua wapendwa, tunapozungumzia habari zihusuzo kanisa la watu Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference, na sisi tukijiunganisha humo kama sehemu ya wale ndugu, licha ya kwamba tumepishana kwa sababu ya mafundisho ya uongo yaliyopachikwa, tunayaeleza haya si kwa sababu tu ya uonezi, tunayaeleza haya si kwa sababu ya labda ya dharau, ila tunayaeleza haya kwa uchungu kama sehemu ya jukumu tulilopewa.
Unajua huwezi kunielewa mpaka nimuombe mtumishi anisomee kitabu cha Warumi sura ya ngapi ile? Sura ya 2 mstari wa 11. Unajua kuna kazi ambayo Mungu aliikabidhi kwa watu wake, na hiyo kazi inaposhindikana kufanywa na wao, anainua wengine, na hao wanaoinuliwa wanamwakilisha Elia. Elia alikuwa na jukumu moja tu la kuweza kuwarudisha watu kwenye mstari. Ndiyo. Hebu kabla hajasoma Warumi anisomee basi Zekaria, amini Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, ndipo arudi katika Warumi 2:11 ili turejelee kule. Ninachotafuta kieleweke kitaeleweka baada ya kusoma maeneo hayo. Tunasoma kitabu cha Malaki sura ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6, kisha tutarudi katika kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 11.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii.
Haya mafungu ama hili fungu analisoma ili mpate fafanuzi za kile ambacho tutakisoma tena.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana,
Anasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla ya nini?
haijaja ile siku ya Bwana iliyo kuu
Kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya.
ya kuogofya.
Ehe.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao,
Huyo Eliya ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao,
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
na hiyo mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Sababu ya hayo yote ni ili asije akaipiga dunia. Kwa nini?
Kwa laana.
Kwa laana. Kwa hivyo maana yangu ya kuzungumza hayo ninatangulia kuyazungumza ya kwamba hatuyaelezi haya kwa kuonesha labda chuki au maneno yoyote tunayoweza kuyaweka hapo, isipokuwa ni kutekeleza jukumu ambalo tulikabidhiwa. Jinsi gani ambavyo muda mfupi kabla Yesu hajaja lazima tuwaonye watu dhidi ya yale wanayoyatenda, ili kusudi ikipendeza wayaache na hatimaye waokolewe. Sasa ili kulielewa hilo lililosomwa kwenye mafungu hayo, kimbia sasa kwenye kitabu kile cha Warumi 2:11. Kuna masuto na mashitaka ambayo huyo Eliya atayaendeleza. Roho ya Eliya itaendelea kufanya kazi ndani ya watumishi wa Mungu, kudumisha masuto dhidi ya yale yanayoendelea sio mazuri, hatimaye Mungu akipenda wakielewa waweze kuokolewa. Hilo ndilo kusudio letu tulilonalo.
Warumi 2:11 inasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu,
Isikilize vizuri, ndiyo. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu,
kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria
kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria.
watapotea pasipo sheria.
Fungu linalotafuta sio hilo. Hebu tafuta Warumi 11 fungu la 2.
Nasema
Nasemaje?
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea
Natafuta hilo. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowatafuta tokea wapi?
awali.
Awali. Karibu ndiyo.
Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya,
Sikiliza, au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko kumhusu Eliya au kuhusu Eliya,
jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu?
jinsi gani ambavyo anawashtaki Waisraeli mbele za Mungu? Hili ni swali ambalo linatakiwa lieleweke ya kwamba Eliya tunayemjifunza alishaga kufa, na hivyo kinachozungumzwa hapo, Kiswahili kinachoendelea pale kwa mtu ambaye si mvivu wa kufikiri, Kiswahili kilichoko hapo ni Kiswahili cha wakati sio uliopita. Hebu rudia kuisoma vizuri uielewe wewe unayesikiliza na mimi na wengineo. Hiyo Warumi 11 mstari wa 2. Nataka tuelewe Kiswahili.
Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya,
Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko kumhusu Eliya,
jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu?
jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu? Endelea.
Bwana,
Basi achia hapo. Pointi nilikuwa nikiitafuta ni sentensi kwamba jinsi anavyowashitaki, sio jinsi alivyowashitaki. Hiyo sentensi nataka iingie vizuri, kwamba Eliya alivyowashitaki au Eliya anavyowashitaki. Eliya anavyowashitaki, kwa maana ya kwamba sasa hivi ni roho ya Eliya inayofanya kazi ndani ya watu wa Mungu, sio Eliya yule aliyekuwa akimshtaki nani? Mfalme Ahabu kipindi kile, hapana. Kwa hivyo maana yangu ni ipi? Tunapoenda kusomewa hiyo Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa 247 aya ya 2, tunatekeleza takwa la Mungu kupitia kile ambacho kilitangazwa tangu katika kitabu cha Malaki sura ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Sasa naomba rudi huko ili tuliweke vizuri sasa. Na ukitaka kuelewa vizuri kwamba lazima masuto yataendelea kwa muda wako, utasoma Shuhuda kwa Kanisa gombo la 7 ukurasa wa 252 aya ya kwanza na aya ya 4. Kwa muda wako ukisoma hapo utaona kwamba masuto yataendelea.
Kwamba nyinyi ikiwa ni watu wa Mungu, mbona mnafanya hivi kinyume cha maelekezo? Kama nyinyi ni watu wa Mungu, mbona mnafanya hivi kinyume cha maelekezo? Mlielekezwa hivi, mbona mnadumisha hivi? Mliambiwa hili, mbona mnaendeleza hili? Hayo masuto yataendelea ikiwa ni sehemu ya ushauri wa shahidi aliye mwaminifu. Kwa hivyo maneno kama haya yataendelea tena na tena na tena mpaka hapo kikombe kitakapokuwa kimejaa na kisha kuwageukia wengine. Lakini kwa muda huu bado tutadai kuendelea kuwaelekeza kusudi kama Bwana aishivyo pengine tuweze kuokolewa. Karibu mtumishi, endelea.
Narudi Shuhuda gombo la 8 kurasa 247 aya ya 2.
Usisahau. Naam.
Katika mizani ya patakatifu
Sikiliza, hapa ndipo ambapo patahitaji hekima sasa kusikiliza. Kumbe katika mizani ya patakatifu
kanisa la Waadventista wa Sabato
kanisa la Waadventista wa Sabato
litapaswa kupimwa,
litapaswa kupimwa.
litahukumiwa kwa fursa na upendeleo
Sikiliza, litahukumiwa kwa fursa na upendeleo
ambao limekuwa navyo.
ambavyo vimewekwa kwao. Nirahisishe hivyo. Endelea.
Kama uzoefu wake wa kiroho
Sikiliza, kama uzoefu wake wa kiroho
haulingani na manufaa ambayo Kristo
hautalingana au haulingani na manufaa ambayo Kristo
kwa gharama isiyo na kikomo
kwa gharama kubwa isiyo na kikomo alilikabidhi hilo kanisa.
alilikabidhi. Ikiwa baraka zilizotolewa kwake
Sikiliza, ikiwa baraka zilizotolewa kwake
hazijalistahili kuifanya kazi iliyokabidhiwa kwake, kufanya
hazijalistahili, rudia sentence, hazijalistahili kufanya nini?
kazi iliyokabidhiwa kwake,
Iliyokabidhiwa kwake.
juu yake itatamkwa hukumu.
Sikiliza maneno hayo, juu yake itatamkwa nini?
Hukumu, umeonekana kuwa umepungua,
Unajua, hayo ndiyo maneno aliyowahi kuambiwa mfalme aliyekengeuka dhidi ya maelekezo aliyopewa na Mungu. Maneno yalijitokeza hapa, tulielezwa, yakaja kabisa yakiwa yanaandikwa na kiganja kisicho na mkono. Maneno yalikuwa yameandikwa ya kwamba mene mene tekeli na pelesi, umepimwa, umeonekana na umefanyeje?
umepungua
Umepungua. Hayo maneno nasema yatatamkwa dhidi ya hili kanisa. Kwa nini? Kwa sababu jukumu walilopewa kama hawatalidumisha kwa vyovyote vile, maneno hayo yatatamkwa kwao. Hatari, hatari sana.
sana.
Hey, shida. Sasa naomba usonge mbele kwenye ukurasa wa 249 mpaka 250 aya ya 3. 249 aya ya 2, kuna maneno mazuri ambayo tutayatoa hapo. Naam, hebu kabla hujaenda huko nikuombe nisomee Pambano Kuu. Nataka kitu fulani ili baada ya hapo tuhitimishe, nisiwe nimemwacha yeyote njiani. Tuanzane na Pambano Kuu sura hiyo ya 21, onyo la katariwa. Ukanitafutie kwa Kiingereza, wale mnaotufuatilia ni kurasa 390 aya ya mwisho, lakini kwa Kiswahili hiki cha UPH tafuta ni ukurasa wa 223 kama sijakosea. Ni maneno kabisa ya mwisho. Ndiyo, kwa Kiingereza ni 390, lakini kwa Kiswahili itakuwa ni 223. Ngoja nifike 323. Safi kabisa, umenikumbusha mtumishi. Ni 323, sio 223. Angalia, ni aya ya mwisho kabisa. Sasa hebu anzia pale panaposema wakati utafika. Kuna maneno ambayo nataka tuyaelewe. Huu ujumbe ulitabiriwa si kwa watu wengine. Huu ujumbe ulitabiriwa specific kabisa, maalumu kwa ajili ya kanisa la Sabato ambao wako chini ya mfumo wa General Conference. Na sasa huu ujumbe ulishatimia. Kilichosalia tu ni mimi na wewe kufanya utekelezaji ili tuweze kujiponya nafsi. Ni pale tu tunapokosa muda wa kufuatilia nini Bwana alichokisema katika neno lake. Lakini nakuhakikisha endapo tutatenga muda, utagundua na kukubali ya kwamba hiki kinachosoma mahali hapa ni ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Kazi ni moja tu, kutekeleza wajibu wako na wangu, kisha tuokolewe. Naomba uanzie hapo panapoanza na maneno wakati utafika. Ni ukurasa wa 323. Ukurasa wa 323, mazingira haya, wakati utafika. Ndiyo, karibu.
Inasema wakati utafika ambapo
Inasemaje? Sasa naomba si msabato tu anayetakiwa kulisikiliza hili, kwa sababu hili linagusa madhehebu yote. Nasema wakati utafika ambapo
wale wanaompenda Mungu kweli kweli
wale wanaompenda Mungu kweli kweli. Subiri kidogo, subiri kidogo, samahani. Unajua kuna wakati tukubali, wakati fulani wengine madhehebu ama hayo majengo yanaitwa makanisa Yamebaki kuwa ni senta ya kubadilishia nguo. Hujanielewa vizuri. Yaani wengine kwa sasa hivi makanisa limebaki ni eneo la kwenda kukutana na ndugu jamaa na marafiki tukiwa tumevaa vizuri na sehemu ya kukusanyia pesa, si sehemu maalum kwa ajili ya kukutana na Mungu. Ndio. Sasa anasema hivi, muda utafika ama wakati utafika ambao wale wote watakao kuwa wamependa kuwa watu wanaomcha Mungu kweli kweli watafanyaje?
Hawataendelea kuwa na mshikamano na wale
Hawataendelea kudumisha mshikamano na
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
wale wanaopenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Hivi wakati huo utafika. Kumbe kipindi hiki ambacho unaona majengo yamejawa na watu wengi, miziki kama kawaida, wengi wao ni kwa sababu tu ya kutengeneza mahusiano ya kijamii na kadhalika, lakini si katika kutafuta ukweli haswa. Lakini endapo watu wataendelea, watakuja kuwa kati ya hao ambao wametajwa kwamba wakati utafika ambapo huo wakati usiutafute kesho, ni huu sasa, kulingana na maneno utakayosikia hapo chini. Karibu sana.
Anasema hawataendelea kuwa na mshikamano na wale wapendao
Anasemaje? Hawataendelea kuwa na mshikamano na wale wanaopenda nini?
anasa kuliko kumpenda Mungu, walio na mfano wa utauwa
Ndiyo. Naam, songa mbele. Ambapo kwa nje wanaonekana ni watukufu kabisa, watakatifu, lakini kwa ndani
lakini wakiikana nguvu yake.
ndiyo. Songa mbele.
Ufunuo 18 huelekeza wakati ambapo
Sasa hapo ndipo napohitaji ukinge sikio, kama kulikuwa na uchafu utoe, ili uanze kunisikiliza vizuri. Rudia.
Ufunuo 18 huelekeza wakati ambapo
Ufunuo 18 huelekeza wakati ambapo
kama matokeo ya kukataa onyo lenye sehemu tatu la Ufunuo 14
kama sehemu ya kukataa ujumbe
wenye sehemu tatu
wenye sehemu tatu, yani kwa maana ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu
wa Ufunuo 14 aya ya 6 hadi 12,
wa Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka 12,
kanisa litakuwa limefikia kikamilifu
kanisa litakapofikia hatua ya kukataa huo ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, litakuwa limefikia kwa ukamilifu
hali iliyotabiriwa na malaika wa pili,
hali iliyotabiriwa na ujumbe wa malaika wa pili tunayemsoma katika Ufunuo 14 mstari wa ngapi? Wa 8.
na watu wa Mungu ambao watakuwa bado katika Babeli
Sikiliza sasa. Na watu wa Mungu ambao watakuwa wako katika Babeli
wataitwa watoke katika ushirika wake.
wataitwa watoke katika ushirika wake. Sasa subiri samani, lazima tuende mbele kidogo tujiulize. Lazima tuende mbele kidogo tujiulize. Na swali tutakalojiuliza si jingine, ni hili hapa. Ni nani waliokabidhiwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu? Ukishajua waliokabidhiwa huo ujumbe, haitakutaka kutumia akili nyingi kujua hilo ni kanisa gani. Maana unaweza ukajaribiwa kusema kwamba inawezekana hili ni kanisa la Pentekoste. Hapana. Inawezekana ukasema hili ni Wakatoliki. Hamna. Unaweza ukasema hili ni Waanglikana. Hamna, wala si lolote lile. Lazima tujue ni kanisa gani ambalo walikabidhiwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wangapi? Na watatu.
Tatu.
Lazima ulijue. Sasa ni kama tu nitafanya marudio. Naomba niseme kwa sababu ya huu muda wangu, kwa sababu tulishalisoma hilo eneo. Tulisoma katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa gombo la 7 kurasa 138 aya ya pili, ya kwamba kanisa la Waadventista Sabato wamekatwa ulimwenguni, wamekabidhiwa ujumbe wa onyo kuwahi kushuhudiwa, na ya kwamba watadaiwa kutembea katika hilo agizo, wasije wakaenda kinyume. Sasa ndilo hili ambalo tumeambiwa habari zao ya kwamba kama watafikia hatua ya kuacha kuuwasilisha huu ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, basi hapo ndipo kilele chao na maisha yao yatakuwa yamekatika. Maana hapo ndipo umilele wao unaponing'inia. Hutakubali na wala hutaelewa mpaka maneno haya yathibitishwe vizuri. Na yanathibitishwa vizuri wapi? Ndipo nakuomba sasa ukimbie kule kwenye kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa 249 paragrafu ya pili. Hapo utawasikia ni watu gani, hata kama hutaki kuniamini. Utawaelewa ni watu gani. Tunasoma Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa 249 paragrafu yake ni ya pili. Usikie maneno hapo, usipafunike, ushafunika.
Inasema kushindwa kumheshimu Mungu, kichwa kidogo cha aya hiyo.
Ndio. Hebu samahani, kabla hujaenda huko, malizia yale maneno kwa mebaki pale palipokuwa kwenye pambano kuu. Kuna kitu nahisi naweza nikampoteza msikilizaji. Ni ile ile 323 cha Kiswahili PH, lakini kwa Kiingereza ni kurasa 390. Hiyo ni aya ya mwisho.
Wapendwa, hata kama haya maneno yanaweza yasikuvutie, lakini huo ndio ukweli. Unajua wakati wote maonyo huwa hayavutii kwa mtu aliyekosea, lakini kwa yeye ambaye anaweza kaona kosa lake huwa ni haleluya, maana anakuwa amepona. Hiyo naomba urudie kupasoma pale.
Nasema kwenye kitabu cha Matukio kurasa 323 UPH.
Hii ni pambano kuu, ndio anzia na hiyo Ufunuo 18.
Okay, Pambano Kuu. Ufunuo 18 inasema, Ufunuo 18 huelekeza wakati ambapo
Anasema Ufunuo 18 huelekeza wakati ambapo
kama matokeo ya kukataa onyo lenye sehemu tatu
kama matokeo ya kukataa onyo lenye sehemu tatu
na Ufunuo 14 aya 6 hadi 12,
la Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka 12, kanisa
kanisa litakuwa limefikia kikamilifu
litakuwa limefikia kikamilifu
hali iliyotabiriwa na malaika wa pili,
hali iliyotabiriwa na ujumbe wa malaika wa pili.
na watu wa Mungu ambao watakuwa bado katika Babeli
Anasema na watu wa Mungu ambao watakuwa wako Babeli
wataitwa watoke katika ushirika wake.
wataitwa watoke katika ushirika wake. Endelea, sikiliza.
Ujumbe huu ni wa mwisho kutolewa ulimwenguni
Ni wa mwisho kutolewa ulimwenguni
na utatimiza kazi yake.
na utatimiza kazi yake.
Wakati wale ambao hawakuiamini kweli
Sikiliza, wakati wale ambao hawakuiamini kweli
bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu
bali walikuwa wakijifurahisha tu katika udhalimu.
wataachwa wapokee uongo mkubwa zaidi,
Sikiliza hii sentensi isivyovutia, ilivyo mbaya, kwamba wataachwa wafanyeje?
ili wapokee uongo mkubwa zaidi,
Wataachwa ili wapokee uongo ulio mkubwa zaidi,
na watauamini uongo.
na huo uongo watauamini.
Ndipo nuru ya ukweli
Sikiliza, ndipo nuru ya ukweli,
itawaangazia wale ambao mioyo yao
ndipo nuru ya ukweli itawaangazia wale ambao mioyo yao iko wazi kuupokea huo ujumbe.
iko wazi kuupokea. Na watoto wote wa Bwana
Sikiliza, na watoto wote wa Bwana
ambao bado wako katika Babeli
ambao bado wako huko Babeli katika mafundisho hayo,
watasikia sauti
anasema wataisikiliza sauti
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
itakuwa ikisema hivyo ya kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala mapigo yake. Sasa hiyo amenukuu ni kitabu cha Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Naomba tuthibitishe ya kwamba ujumbe huu ni maalumu kabisa kwa Waadventista wa Sabato. Ndipo napohitaji sasa tukimbie kule kwenye kitabu hicho cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8, ukurasa wake ni wa 249 aya ya 2. Kwa maelezo haya uliyoyasikia hapa, sikiliza kile kitakachosomwa pia kule, ulinganishe. Sawa sawa, watu wa Mungu, ili tujue wajibu wetu ni upi, lakini ili tujue matakwa ya Mungu ni yapi, ili tuufanyie kazi ushauri wa shahidi mwaminifu. Vinginevyo wapendwa, haponi mtu hapa. Mmeshafika mtu wa Baba?
Shafika.
Karibu sana tusomee.
Nasema yeye aonaye chini ya uso,
Nasemaje? Sikiliza, yeye aonaye moyoni au rohoni, yani ambapo amesema chini ya uso,
ambaye husoma mioyo ya watu wote,
ambaye anasoma mioyo ya watu wote.
asema hivi: kwa wale ambao wamekuwa na nuru kubwa,
Sikiliza anachokisema. Umeanza kusikia? Kwa wale ambao wamepewa nuru kubwa,
hawahuzunishwi na hawashangazwi kwa sababu ya hali yao ya kimaadili na kiroho.
hawahuzunishwi na hawashangazwi kwa sababu ya hali yao ya kimaadili na kiroho.
Naam, wamezichagua njia zao wenyewe
Sikiliza, naam. Sikiliza, wamezichagua njia zao namna gani?
wenyewe,
Tukumbuka tulisoma kitabu cha Isaya 65 aya 12 na Isaya 66 aya ngapi? Ya 4. Maneno kama hayo utaanza kuyasikia. Wamezichagua njia zao wenyewe, mambo yao wao wenyewe.
nafsi zao zafurahia machukizo yao,
Sikiliza, nafsi zao zinafurahia nini? Machukizo yao.
machukizo yao.
Endelea.
Mimi nami
Sikiliza, mimi nami, anasema Mungu sasa, anasema nitachagua mapigo yao,
nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao,
nitaleta hofu zao juu yao.
kwa sababu nilipoita
Sikiliza, haya yanatoka kule kwa Waisraeli. Kumbuka tumejifunza na tulishajifunza ya kwamba vile ilivyokuwa kwa Waisraeli ndivyo itakavyokuwa kwa wote watakaotenda kama walivyotenda wao. Kosa walilolikosa na adhabu waliopewa havitakuwa kinyume na hawa ambao watatenda kama walivyotenda wakapigwa pia. Rudia.
Kwa sababu nilipoita hawakuitika,
Sikia, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia,
na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni
bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu.
pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia.
Sasa nashukuru sana. Sasa hebu jihoji sasa, kadri ulivyosikiliza kwenye Pambano Kuu na hapo, ni nani ambao walipewa nuru kubwa, waliopewa tunu zaidi kwa mataifa kama si Israeli? Na upande wetu wa wakati huu ni nani waliopewa nuru kubwa ya kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu katika dunia ya sasa kama si Waadventista Sabato? Songa mbele.
Anasema
Ndio hapo umemaliza nukuu.
kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli
Aha, ndio. Kwa sababu hawakupenda kuitii ile kweli wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Nashukuru sana. Hapo amenukuu kitabu kile cha Isaya 66 aya ya 3 na ya 4.
Isaya 66 aya ya 3 na ya 4.
Naam. Sasa hebu kimbia ukurasa wa 250 tunapoenda kumaliza sasa aya ile ya, hebu ngoja nione, alafu nisaidie sana isije nikaenda mbali zaidi. Hebu anzia hapo 249, hiyo aya ya pili umemaliza, nenda aya ya 3, alafu
Aya ya 3 inasema Mungu hajabadili mtazamo
Mungu wapendwa hajabadili mtazamo ama hajabadilika
juu ya watumishi wake waaminifu.
juu ya watumishi wake waaminifu. Kumbuka somo letu linasema Mungu ataendelea kutenda kazi pamoja na waaminifu daima. Songa.
Anasema Mungu hajabadili mtazamo wake juu ya watumishi wake waaminifu
Mungu hajabadili mtazamo wake dhidi ya watu wake waaminifu
ambao wanaweka mavazi yao bila doa.
ambao wanaweka mavazi yao bila doa.
Lakini wengi wanalia
Sikiliza, lakini wengi wanalia, wanaliaje?
amani na salama, wakati uharibifu wa ghafla unakuja juu yao.
Amani na salama, wakati kwa kweli hakuna amani wala nini wala usalama, maana uharibifu unawajia.
Isipokuwa tu kuna toba kamili, kuna toba kamili.
Anasema isipokuwa tu kuna toba kamili.
Isipokuwa tu wanadamu wamenyenyekesha mioyo yao kwa kukiri.
Hicho pekee ndicho kipengele wapendwa, ambacho tungedaiwa kukitendea kazi. La sivyo tukibaki kujitia moyo tukisema ni kanisa la Mungu, ni kanisa la Mungu, haitatosha wapendwa. Kuitwa tu kwamba ni kanisa la Mungu kusikoenda sambamba na ujumbe wa kanisa la Mungu ni kujirisha upepo. Hayo maneno walifikia hatua ya kuyatamka Waisraeli, lakini hayakuwasaidia. Yeremia aliwapigia kelele katika kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 4 kwamba mnabaki mnasema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, ndiyo haya. Muda ulifika wakateketezwa, licha ya Bwana, licha ya kwamba walibaki kujipa jina, licha ya kwamba walibaki kujipa matumaini kwamba ni amani salama. Muda ulifika wapendwa, wakaangamia. Na hivyo kilichowakuta wale chaweza kutukuta hata sisi endapo tutakosea kama wao. Hebu nenda kurasa ule wa 250 aya ya kwanza uende mpaka ya 3, na hapo ndo tutakuwa tumemaliza.
Anasema isipokuwa tu wanadamu wamenyenyekesha mioyo yao kwa kukiri na kupokea ukweli kama ulivyo katika Yesu.
Anasemaje? Hiyo tu peke yake, si vinginevyo. Ndiyo,
Kama hawafanyi hivyo hawataingia mbinguni kamwe.
hiyo ndiyo sentensi ambayo ingetakiwa kushughulisha akili za yeyote, kwamba kama si kufanya hivyo hawawezi kuikanyaga mbingu, hawawezi kwenda mbinguni kamwe. Na hapo aliyesema ni Mungu asiyekosea watumishi. Endelea.
Utakaso utakapotokea katika safu zetu,
Sikiliza, utakaso utakapotokea katika safu zetu,
hatutaweza kutulia kamwe,
anasema haututaweza kutulia kama tulivyotulia leo,
tukijisifu kuwa matajiri na wenye mali nyingi
tukijisifia kwa watu ya kwamba sisi ni matajiri tu wenye mali. Huo ni ujumbe wa kanisa kwa Laodikia,
wasiohitaji chochote.
kwamba wao ni matajiri hivyo hawahitaji chochote.
Ni nani anayeweza kusema kwa kweli?
Sasa hapa naomba hii paragrafu kama zilizotangulia hukuzisikiliza, hii ukinge sikio zaidi. Hebu rudia sentensi ingie vizuri, mtumishi wa Mungu.
Ni nani anayeweza kusema kwa kweli
Anasema ni nani anayeweza kusema kwa kweli?
dhambi yetu imejaribiwa katika moto, dhahabu yetu imejaribiwa katika moto,
Ni nani anayeweza kusema kwa kweli ya kwamba dhahabu yetu imejaribiwa katika moto
nguo zetu hazijatiwa doa na ulimwengu?
na kwamba nguo zetu hazijatiwa doa kwa ulimwengu?
Nilimuona mwalimu wetu akinyosha kidole
Sikiliza, sikiliza. Anasema nalimuona mwalimu wetu akinyosha kidole kwenye mavazi
kwenye mavazi ya kile kinachoitwa haki.
ya kile kinachoitwa haki.
Akiwavua aliweka wazi unajisi ulio ndani.
Akiwavua. Sikiliza, akiweka wazi unajisi ulio wapi?
Ndani.
Ndani. Subiri, unajua kuna wakati watu wanashindwa kuelewa. Wakati tunapopiga kelele hapa tunamaanisha ni jinsi gani ambavyo ule uozo na uovu ambao umefichwa hakuna mtu wa kuutoa kama si yule aliyeamua kujirusha juu ya madhabahu ya Bwana, aliye tayari kulaumiwa, aliye tayari kudharauliwa, aliye tayari kutukanwa, aliye tayari kupewa jina lolote bovu. Ni pale tu unapoweza kufikia hatua ya kujituma hiyo shughuli, ikiwa unasukumwa na Roho wa Mungu, ndipo unapoweza kutoa hayo maneno yaliyofichwa, yaliyo siri. Ndio hata kwa muda wako utasoma kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa wa 91 aya ya 2, inasema namna gani ambavyo mtumishi wa Mungu nabii aliweza kufunuliwa akaona katika viwanda vyetu, kwenye maktaba zetu zikichapishwa nakala zenye nadharia za Kikatoliki zinazofisha. Tena kaonyesha wazi ya kwamba tena kuna na maovu mengine ya ajabu ya kusikitisha yaliyofichwa ambayo hakutajwa hapo. Sasa ndipo unapoweza kugundua ni kwa nini haya mambo yanasomwa hivi. Si kwa kusudi lolote baya, ila ni kwa nia nzuri ya kutafuta kuonesha kwamba kuna kosa limefanywa na hivyo inatakiwa lisahihishwe ili tusonge mbele tupone. Malizia mtumishi hapo.
Anasema
Anasemaje?
akiwavua aliweka wazi unajisi ulio ndani.
Ndiyo.
Kisha akaniambia, je, huoni jinsi walivyoficha kwa udanganyifu unajisi wao na uozo wa tabia zao?
Akakwambiaje? Ndiyo, huyu ni nabii anafunuliwa, ndiyo.
Mji huu ulikuwa mwaminifu, umekuwaje kahaba?
Sasa naomba usikilize maneno haya. Mji huu uliokuwa mwaminifu umegeukaje kuwa kahaba? Maneno haya yaliwahi kutajwa kwa Wayahudi aliposema ya kwamba mti huu ambao umewahi kuwa nini?
Nasema
Mzabibu, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Lakini amezungumzia kuhusu mji huu ambao umekuwa mtakatifu umegeukaje tena kuwa kahaba? Songa mbele.
nyumba ya baba yangu inafanywa kuwa nyumba ya biashara.
Subiri. Nyumba ya baba yake imegeuzwa kuwa nyumba ya nini? Ya biashara.
Ya biashara.
Maneno haya pia yaliwahi kutamkwa kwa Wayahudi, sasa yamerudi kutamkwa huku. Kwa nini? Sasa hivi kinachoendelea si kuwaongoa watu, ni kukusanya noti. Yaani dakika 10 ndizo za ibada ya kuwafanya watu angalau mrejelee Yesu, lakini muda wote ni propaganda zingine zingine tu. Huwezi amini. Tunasema tunachokimaanisha shida. Songa mbele.
Anasema nyumba ya baba yangu inafanywa kuwa nyumba ya biashara,
Nyumba ya baba yangu imegeuzwa kuwa nyumba ya biashara.
mahali ambapo uwepo wa Mungu na utukufu wake umeondoka.
Sasa isikilize hii mtumishi, wewe unayefuatilia. Anasema mahali ambapo unini
Uwepo wa Mungu na utukufu wake umeondoka.
uwepo wa Mungu na utukufu wake vimefanyeje? Umeondoka.
Kwa sababu hiyo kuna udhaifu na nguvu inakosekana.
Kwa sababu gani? Kuna udhaifu na nguvu inakosekana. Hiyo ukisoma kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 kurasa 210 paragrafu ya 2 inaliweka vizuri jinsi gani ambavyo walifunuliwa, walionekana kuingia na kutoka wakiendeleza ibada, lakini uwepo wa Mungu haukuwepo katikati yao. Lakini leo ukiwaeleza ya kwamba Mungu anakuwa pale tu ambapo kuna utii, hawaelewi. Wanabaki kusema kanisa la Mungu, hili ni kanisa la Mungu, usilite kanisa la Mungu Babeli. Tutaona hapa mbele watumishi wataliweka vizuri. Wapendwa, utii ukikoma, Mungu naye anakoma kuwepo hapo. Kwani tulisomaje katika Kumbukumbu, naamini Mambo ya Nyakati ya Pili 15 mstari wa kwanza? Pale tulisomea maneno mazuri jinsi gani ambavyo Mungu atakuwa pamoja na watu wake kama wao watadumisha huo nini? Uhusiano wao na yeye. Lakini wakiukata huo uhusiano, yeye naye atakata mawasiliano nao. Sasa maneno kama haya hayavutii. Shuka chini hapo tumalize mtumishi.
Wito wa kufanya matengenezo.
Sasa sikiliza maneno hayo ya mwisho tunapoenda kukata. Wito wa kufanya matengenezo, japokuwa neno matengenezo limekuwa likiwasha masikio ya wengi. Sikia, sikia, sikia.
Nasema isipokuwa kanisa ambalo kwa sasa linatiwa chachu na ukengeufu wake limetubu na kuongoka, litakula matunda ya matendo yake hadi litakapojichukia sana.
Nasemaje? Ndiyo. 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 Maneno hayo hayawezi kuvutia yeyote. Ni jinsi gani ambavyo wito unaotolewa ni kila mmoja kufanya matengenezo. Wakati fulani ifike mahala watu wa Mungu, mtu mmoja ajiokoe ama ajiponye nafsi. Unajua tunapozungumzia mifumo hiyo, hatuzungumzii mshiriki mmoja mmoja, tunazungumzia mfumo, na hivyo mtu mmoja mmoja ana nafasi endapo atasikia na kuelewa na kisha kufanya maamuzi.
Lakini kama hatotekeleza hayo, akashindwa kutekeleza hayo, kuna hatari na yeye kama yeye kukoswa hiyo nafasi. Kuna maneno hapo nahitaji yasikike, jinsi gani ambavyo kama watafikia vigezo hivyo ndipo hata washiriki nao wataweza kupata nafasi katika umilele wao. Kama si hivyo, hakuna kitakachopatikana, jengo litatoka moshi. Soma.
Litakapoupinga uovu
Ifike mahala waupinge uovu, na kuchagua lililo jema.
na kuchagua lililo jema, litakapomtafuta Mungu kwa unyenyekevu wote
Anasema pale watakapomtafuta Mungu kwa unyenyekevu wote
na kuufikia mwito wake mkuu katika Kristo,
na kuufikia wito mkuu katika Kristo,
likisimama juu ya jukwaa la ukweli wa milele
likisimama juu ya jukwaa la ukweli, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, ambao ni ujumbe wa milele,
na kwa imani likishikilia mafanikio yaliyotayarishwa
na kwa imani likishikilia nini?
kwa ajili yake, litaponywa.
Mafanikio yaliyotayarishwa kwa ajili yake. Anasema kwa sharti hilo ndipo litaponywa, vinginevyo haliwezi kuponywa, litakuwa kinyume cha kuponywa. Na hiyo kinyume cha kuponywa ni kufanyeje? Ni kuamuliwa kuinama na kuchinjwa. Si tulisoma?
Ndiyo
Sasa wapendwa, kumbuka jumbe zinazotajwa hapo ni jumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa mfano, ujumbe wa malaika wa kwanza ni wa kuwaongoza watu kumfahamu Mungu wa pekee wa kweli astahilie ibada ya kila kiumbe. Sasa ikiwa sasa tunaongozwa kwa kuabudu Mungu watatu, kamati ya Mungu watatu, kwamba huyo ndiye Mungu mmoja, kinyume cha maandiko, bado hiyo ni hatari, ni shida, ni matatizo kabisa. Hivi mimi naongea haya kwa uchungu, nia yangu ni nzuri ya kwamba ifike wakati wewe unayehitaji kuokolewa utumie fursa kutafakari, ujiponye nafsi. Malizia hapo tuone kwamba je, washiriki wakidumu katika msimamo huo bila kuweza kufikiri na hatimaye kuamua, wao watapona?
linasema likisimama juu ya jukwaa la ukweli wa milele na kwa imani likishikilia mafanikio yaliyotayarishwa kwa ajili yake, litaponywa.
Inasemaje? Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Litajitokeza katika usahili na usafi uliotolewa na Mungu,
ndiyo, ndiyo,
likitenganishwa na mitego ya kidunia, likionyesha kwamba kweli imelifanya liwe huru kweli kweli.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndipo washiriki
Hapo ndipo napotaka usikilize wewe muumini. Kwa vigezo hivyo, mfumo huu utakapofikia vigezo hivyo vya kufuata maelekezo waliopewa, ndipo washiriki wake watafanyeje?
wake watakuwa wateule wa Mungu na wawakilishi wake.
Kinyume cha hivyo ni sifuri. Maadamu umesikia, umeelewa, umekataa, rafiki, hutoboi. Labda hujasikia na hujaelewa, na Mungu ni mwema, hawezi kukuhukumu kabla haja kuelekeza. Kama alivyowafanyia Waisraeli baada ya kuelekeza, atatufanyia pia sisi endapo tutakengeuka. Hata sisi tunaopiga kelele hapa, ikiwa hatutatii maelekezo yote ya Mungu, atatupiga chini. Mungu hajuagi upendeleo, na Mungu huaga hana rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Hujanielewa mpaka nikufafanulie. Mungu hana rafiki wa kudumu endapo huyo rafiki hatadumisha uaminifu. Hujanielewa bado? Ni hivi, Shetani kama Mungu angekuwa na rafiki wa kudumu, hata kama amekosea, asingefukuzwa, angebakia huko mbinguni. Kwani wewe ni bora mara ngapi kuliko Lucifer aliyekuwa akifanya hivi, sauti zinasikika kwenye mwili wake? Alimpiga chini. Lakini vile vile Mungu hana adui wa kudumu pindi anapogundua maovu yake na kuyatubia. Ndiyo, yani kama hivi maelekezo yaliyotolewa hapo ya wito, kama mfumo wa General Conference unaweza ukatengeneza hayo yote yaliyosemwa. Mbona hata sisi tunafika pale saa 2 kamili, hata saa 1 kasoro, mbona tutafika? Lakini kwa sababu ya kukengeuka lazima tutoke mchana kweupe, ndiyo, ili tuziponye nafsi. Kwa hivyo wapendwa, uwezo usielewe yale yaliyosomwa kwenye kitabu cha Pambano Kuu kurasa 323 cha Kiingereza 390. Jinsi gani ambavyo ukisoma kule nyuma kidogo ukurasa ule wa 317 cha Kiswahili, cha Kiingereza ni 382 aya 3, inaliweka vizuri kishuka chini pale chini, jinsi gani ambavyo wale wanaoitwa kutoka Babeli wanatoka katika mifumo yote ambayo imezidi kung'ang'ania mafundisho ya Kikatoliki ikiwemo na fundisho la utatu. Watumishi wataendelea kuliweka vizuri hapa. Kwa hivi wewe unayetafsiriwa kuwa kanisa la kweli, ikiwa u kinyume cha yale ambayo Mungu alielekeza, usijitie moyo. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu, ili kusudi ifike wakati si tu kwamba tuyaelewe haya, lakini tuyatendee kazi kwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi, madamu mshale wa mauti haujatuchoma. Bwana tubariki, ambariki na yeye ambaye ametufuatilia kutokea mbali, ili kusudi Bwana ajaye hivi karibuni basi aweze kututoa nasi kuwa miongoni mwa watakaookolewa. Mungu atubariki, abariki na neno lake katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina.